Tutumie nafasi hii ambayo tumepata tukitambua dhahiri kwamba tuna changamoto kubwa ya rushwa katika maeneo yetu mbalimbali, kwenye ofisi zetu na maeneo yanayotuzunguka, na baadhi ya watumishi tuna changamoto hizo nyingi ambazo ndugu zetu watawapitisha kwenye maeneo hayo kwa muda wa siku hizi mbili. Tunachangamoto nyingi kweli, hazikwepeki, nidhamu ambazo zinaendana na mambo pengine ambayo si ya kiutumishi, wiziwizi, udokozi dokozi upo, ubadhirifu upo, tunaona rushwa ipo, tunapokea na wengine wanatoa rushwa. Vipo vitendo mbalimbali ambavyo vya upatikanaji wa fedha haramu, utakatishaji wa fedha, tumekuwa tukiyasikia yanapita, na haya mengi yamekuwa yakitukuta kama watumishi wa umma. Kwa hiyo ni matarajio yangu kupitia haya mafunzo na huu mfumo wa maboresho ambao tunaenda kufundishwa na wataalamu hapa ni wabobezi, ninaamini watawaelewesha vizuri. Rai yangu kwenu, tusikilize, tuulize, tujadiliane, lakini kwa maana kwenda kutengeneza ule mkakati ambao umekusudia, ambayo itakuwa ni sehemu ya maazimio ya kikao hiki, kwamba basi ule mkakati na yale maazimio ambayo tunakwenda kuyatengeneza basi yakafanye kazi vizuri, kwa sababu tunaamini huu mkakati wa taifa wa awamu ya 4 umeboreshwa vizuri, na ndio maana kama tunakuta sasa tunatumia mfumo wa kielektroniki zaidi. Kwa hiyo hata maandalizi ya taarifa zetu tunaandaa kielektroniki zaidi. Tumekuwa na ucheleweshaji sana wa utoaji wa taarifa kwenye dawati hili, kwa sababu haya yapo kwa mujibu wa sheria, yapo ndani ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo lazima tusimame na tuitendee haki serikali. Kwa hiyo ninaamini tutatumia muda wetu vizuri, tutashauriana, lakini pia muda mwingine tuulize, hizi kamati ni kamati muhimu sana kwenye ofisi zetu. Kuna mambo yale ambayo tunadhani hatuyafahamu, tutumie muda huu. Tuna wabobezi hapa wa muda mrefu sana, wana uzoefu wa kutosha, kwa sababu nia na madhumuni ya haya mafunzo ni kuwajengea uwezo. Kwanza mpate knowledge ya hii mfumo huu wa maboresho. Ukipata knowledge, lakini unapata na skills pia, kwa sababu ni mfumo sasa ambao unakwenda kutumika. Alafu tuweze kuchange attitude zetu. Tukichange attitude zetu, maana yake tunafanya maboresho katika utendaji wetu wa kazi wa kila siku, si ndio jamani? Hatimaye hizi changamoto hizi, uadilifu na haya mengine kadha wa kadha ambayo tumezungumza, ambayo ni makando kando ambayo yanajitokeza kwa watumishi wa umma, tunataka tuweze kuondokana nayo.
Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya ni mwendelezo wa mafunzo ambayo yametolewa katika mikoa mitano sasa, na mikoa hiyo ni pamoja na Mbeya, Songwe, Mwanza, Geita, Shinyanga na Arusha, na yanaendelea kutolewa katika mikoa mingine ikiwa ni pamoja sasa na mikoa yetu hii mitatu ya Kigoma, Katavi na Rukwa. Na lengo kuu la mafunzo ya leo, nafikiri tumekuwa tukipata mafunzo ya mkakati wa taifa dhidi ya rushwa, lakini hasa haya ya leo, lengo kubwa ni kuturahisishia katika uwasilishaji wa taarifa za utekelezaji wa mkakati ambazo sasa tunapaswa kuziwasilisha kwa wakati. Na kwa kuanza, tutaanza na robo hii ya kwanza ya mwaka wa fedha 2025/26 kwa maana ya Julai Septemba. Tunapokwenda kukamilisha kota hii ya kwanza, basi taarifa zote za utekelezaji hatutaziwasilisha tena kupitia ile fomu ambayo tulikuwa tumezoea siku zote ya TFN 906A. Sasa hivi tutatumia mfumo kuwasilisha taarifa, na tunaamini kupitia mfumo huo basi taarifa zote zitaweza kufika na zitaweza kutusaidia kuweza kuzichakata kwa wakati na kuwafikishia viongozi ili waweze kufanya maamuzi sahihi kulingana na taarifa ambazo tutakuwa tumezitoa. Ndugu mgeni rasmi, washiriki walioko mbele yako kama ambavyo wamejitambulisha ni mwenyekiti, katibu kutoka kamati ya uadilifu, lakini pia afisa TEHAMA mmoja kutoka katika kila halmashauri na sekretarieti ya mkoa. Na tumefanya hivyo kwa makusudi ili maafisa TEHAMA wawe ni sehemu muhimu sana ya kuweza kutusaidia kwenye mifumo, kwa sababu ndio core business yao. Ndugu mgeni rasmi, tutakuwa na halmashauri zipatazo 17 kutoka katika mikoa hii mitatu, lakini sekretarieti za mikoa mitatu, na hivyo tutakuwa na jumla ya washiriki 60. Na kama ambavyo tayari wamejitambulisha, nafikiri nisichukue tena muda mrefu, lakini nisisitize tu kwamba katika mafunzo haya, ndugu mgeni rasmi, siku hii ya kwanza leo tutajikita zaidi kama ambavyo mjumbe aliyepita ametuelezea, tutajikita zaidi katika Kuandaa mpango kazi kwa siku hii ya leo, na kwa siku ya kesho basi tutaweza kujikita zaidi kwenye taarifa za utekelezaji, kuona namna gani zinaweza kuingia kwenye mfumo ili tutakapokwenda kuingia kwenye mfumo live iwe ni rahisi sisi kuweza kutoa taarifa zetu za utekelezaji kwa wakati.